Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ya as-salatu al-maqbula, darsa yenye anwani ya sala yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulieleza mingi nyuma, makta tuliyopita tulieleza namna gani mtu anatawadhi ili udhu yake iweze kufanana na udhu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo katika hii makta tutaieleza nawaqidh alwudhu, vitu ambao kwamba inaharibia mja udhu yake. Yani wewe umetawadha, umemaliza kutawadha, nini inayokuharibia hiyo udhu yako? Hayo ndio leo tutakayeweza kuyaeleza. Nawaqidhul wudhu'i qisman, vitu vinavyoharibu udhu imegawanyika mara mbili. Naqidun qabla itmamihi wa naqidun ba'da itmamihi. Iko chenye kuharibu udhu yako kabla wewe hujamaliza kutawadhi, na iko chenye kuharibu udhu yako baada wewe tayari umeshamaliza kutawadhi. Ya kwanza, naqidun qabla itmamihi, chenye kukuharibia udhu yako kabla wewe mwenyewe hujamaliza kutawadhi. Yani uko ndani ya kutawadhi na udhu yako tayari imeharibiwa na kitu ambacho kwamba kimetokea ndani ya kutawadhi kwako. Wahiya qisman, na hii pia nayo ambayo inayokuharibia udhu yako kabla wewe mwenyewe hujamaliza kutawadhi pia nayo imegawanyika sehemu mbili. Ya kwanza, muttafaqun alaiha wa mukhtalifun fiha, iko ambao kwamba ulama wanazuoni wa fiqhi wamekubaliana ya kuwa hii kweli yanakuharibia udhu yako ukiwa ndani ya udhu, na iko ambao kwamba wametofautiana pia, na hata wao wakasema, wengine wanasema inakuharibia udhu, wengine wanasema la, haikuharibii udhu, jinsi ambao kwamba tutakavyokuja kuyaeleza hapo kwa mapana. Kitu ya kwanza ambayo kwamba inakuharibia udhu, ambayo ulama wamekubaliana wote ya kuwa inakuharibia udhu yako ukiwa bado ndani ya udhu, bado hujamaliza kutawadhi kwako. Ya kwanza, adamu tartib, wewe kutofuatanisha kutawadha kwako. Kufuatanisha kule, yani kuanza venye ambao kwamba tuliosema, kuelekea kwako qibla, kuweka nia, kusema bismillah, alafu uanze kuosha mikono yako, viganja vyako, usukutue mdomo pamoja na kuosha mapua yako, alafu ndipo uweze kuosha uso yako. Hiyo tartib ya ile udhu, yani wewe kukosa kufuatanisha kwako, hii ni moja kati ya yale ambayo kwamba inaharibu udhu yako. Na udhu iko na sunna na iko na arkani yake, nguzo zake. Sasa wewe ukikosa kuunganisha zile arkanul wudhu, zile nguzo za udhu yenyewe, faraidhi zake, yani kuweka nia, kama wengine wamesema ni sharti ya kutawadha, wengine wanasema la, ni fardh min furudhul wudhui, kutia nia, kuosha uso, kuosha mikono yako, kupangusa kichwa pamoja na kuosha miguu yako. Hivyo kufuatanisha kwako, iwapo ikakosekana, wewe hujafuatanisha hivyo, hiyo pia naye ikawa ni yenye kukuharibia udhu yako. Ka an yaghsila alwajh qabla niyya, kama wewe uanze kuosha uso kabla ya kuweka nia, ama uanze kuosha miguu kabla ya kuanza kuweka nia na kuosha uso, kuenda mkono, kuenda kichwa, alafu ndio uweze kufikia miguu yako. Hiyo taratibu ikikosekana, udhu yako pia nayo haitokuwa ni yenye kutimia. Ini ya kwanza. Ima ya pili, tarkul udhwi, wewe kuacha kiungo fulani, kuruka kiungo kabla ya kuosha. Kama mfano wewe uanze kuweka nia, uoshe uso yako, kuanza mkono, badala ya kuosha mikono ya kulia wewe umeanza kuosha mikono ya kushoto, alafu ukaenda kupangusa kichwa direct na kwenda kuosha miguu huko mkono ya kulia ukawa ni mwenye kusahau, ama ukawa ni mwenye kusahau kupangusa kichwa, umeosha uso ukaosha mikono, alafu direct ukaenda kuosha miguu yako. Hiyo kukosekana kiungo moja, wewe kupita kiungo pasi na kuosha, pia nayo ikawa ni yenye kukuharibia udhu yako. Au mawdhi'in min a'dha'i alwudhu'i duna alghusl, wewe ukawa ama umepita mkono umeosha ama kiungo fulani umeiosha, lakini sehemu fulani ikawa ni yenye kupita pasi na kupata maji, yani maji hayajafikia sehemu fulani, ukawa ni mwenye kupita sehemu kama pale pasi na kuosha kwa kukamilisha, hiyo pia na itakuwa ni yenye kukuharibia ile udhu yako. Imma ya tatu, qillatul ma'i au su'u Tawzi'ihi, mtu akawa anatumia maji machache ili aweze katawadhi nayo. Yani umechukua maji kidogo, ukawa badala ya kuosha kiungo wewe ukawa ni mwenye kujipaka maji. Hali hiyo pia nayo itakuwa ni yenye kukuharibia udhu. Ama uko na maji mengi ukawa ni mwenye kutawadhi nayo, lakini jinsi ambayo kwamba unavoosha kiungo yako huifikishi venye ambayo kwamba inahitajika. Mfano pengine uko na jacket, kitu ambayo kwamba imekubana mkono wako, badala ya wewe kuisongesha vizuri maji yaweza kafika mpaka kwenye elbow yako, wewe ukawa unapasisha tu hapa mbele peke yake. Mwanamke amevaa hijabi yake, hijabi kawa ni yenye kumstiri masikio, ya akawa ni mwenye kuosha uso wake hapa mbele peke yake. Hali kama hii, maji yako nayo ni mengi, lakini udhu hukuwa ni mwenye kufikisha penye ambayo kwamba inahitajika, jinsi tulivyoeleza Alhamisi iliyopita katika ile makta yetu ya 12. Qillatul ma bihaithu la yasilu alma ila kamil aludwi almatlub ghasluhu, kwa namna ambayo kwamba unavyoosha kiungo yake, namna ulivyoosha ikawa kuosha kwako haifikishi maji penye inaistahili kuoshwa ama kufikishwa katika ile kiungo ambayo kwamba unaiosha. Ima ya nne, admu niyati inda badi alwudui, wewe kutotia nia mwanzo pale ambapo kwamba unapotawadhi, umeelekea zako kibla, umesema bismillah, ukaendelea nayo pasi na kuweka nia. Hiyo kukosekana nia pia nayo itakuwa ni yenye kukuharibia ile udhu ambao kwamba unaendelea kutawadha. Imma ya tano, ziyadatun ala al-a'dha'i al-muhaddada biqasdi ta'abbudi, wewe kuzidisha ile udhu yako zaidi ya viungo ambao kwamba inaistahiki mtu kutawadha. Mithla ghasli raqaba biqasdin annaha min alwudhui, mfano wewe ukawa ni mwenye kuosha shingo yako ukidhani shingo iko miongoni mwa yale viungo vya kutawadhia. Wengine utapata kwa kuwa mtu anaosha viungo vyako vizuri, akifika kwa kichwa anapangusa kichwa yake, badala ya kurudisha mkono chini, yeye akawa ni mwenye kuenda mpaka kupungusa shingo yake. Hiyo pia nayo ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba inakuharibia udhu, iwapo wewe nia yako, fikra yako inakuonyesha kwa kuwa hata shingo ni miongoni mwa zile viungo ambao kwamba mtu anapaswa kutawadhi nayo. Ni mfano kama maybe pengine mtu anasimama akawa ni mwenye kuswali salatu dhuhuri, akasimama aswali rakaa tano, ile swala utaona kama atakubaliwa kwake yeye? La, swala ikiwa haitokubaliwa, nini iliyofanya ile swala isikubaliwe? Yeye ameongeza fardhi nyingine ambayo kwamba haikuwa ndani ya hiyo swala kama hiyo. Pengine amesahau, hiyo ni maafu anhu, atakuwa ni mwenye kusamehewa kwa sababu yeye hatakuwa amefanya pasi na kujua. Lakini unajua ukawa ni mwenye kufanya ile ibada yako unayofanya itakuwa inaenda haba manthura, haitokuwa na faida kwako wewe. Hivyo hivyo yule ambaye kwamba anayetawadhi achunge sana, asiwe ni mwenye kufikiria kuosha shingo ni miongoni mwa kutawadha, kwa sababu hayakupokelewa katika nasi ya sharia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa shingo ni miongoni mwa viungo vya kutawadhia. Imma almukhtalif fiha, ama ile yale ambayo kwamba ulama wametofautiana, je, inaharibu udhu ya mja ama haiharibu udhu ya mja? Ni adamul muwalat, mtu kuacha kufuatanisha udhu, yani yeye akawa ni mwenye kuosha uso yake, alafu akawa anakaa anapiga story hapo na wengine wakapiga story yao, alafu tena ndio anarudia tena kutawadha. Ama akawa ameanza kutawadhi akakumbuka kitu fulani ameiacha sehemu fulani, akaacha ile kutawadhi hapo hapo, akaenda akachukua kile kitu ambacho kwamba alikuwa ameiendea, anarudi badala ya kuanza mwanzo tena udhu anaianzia penye ambapo kwamba aliiachilia. Hii ulama wametofautiana, wengine wanasema la, haiharibu udhu, wengine wanasema la, inaharibu udhu. Imam Malik anasema kwa kuwa na madhhabi yake hii kufuatanisha ni fardhi miongoni mwa faradhi ya udhu, ni lazima mtu akae sehemu moja amalize udhu yake kwa ukamilifu. Imam Abu Hanifa Nu'man ibn Bashir anasema hii ni wajib, mtu ni lazima na yeye pia naye akae sehemu moja au ni mwenye kutawaza udhu yake kwa ukamilifu. Shafi'i na Ahmad ibn Hanbali wanasema hii ni sunna. Ukiangalia wote hawakukhtalifiana percentage kubwa sana. Mwingine anasema ni lazima, mwingine anasema hiki kitu ni muhimu sana katika udhu yako, fanya ndipo uweze kukamilisha ile udhu yako jinsi ambayo kwamba sharia inahitajika. Na hivyo hivyo usul, wale watu wa usul alfiqh wanasema kwa kuwa katika miongoni mwa qaida wanasema darul mafasidi muqaddamun ala aljalbi almasalihi, siku zote Kutatua shida inatangulizwa kuliko kutafuta manufaa. Sasa hii kutatua shida ni muhimu zaidi kutafuta manufaa. Wewe unatafuta manufaa ya ile thawabu ya ile udhu yako, wakati yako mengine ambayo kwamba utakuwa ni mwenye kuacha, pengine yakawa ni miongoni mwa yale ambayo kwamba yenye kukaribia ile udhu yako. Kwa sababu ya hayo yote, inshallah mtu anastahiki hata hii pia nayo penye anayetawadhia akae amalize udhu yake, ndipo aweze akafanya kitu ingine. Yani yale ambayo kwamba tulimeeleza nyuma, yale yanatokea ndani ya kutawadha kwako. Wewe unaendelea kutawadha, udhu ikawa kumbe hayakuwa yenye kukamilika, ikawa ile udhu haikuzingatiwa mbele ya sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya tutakayoeleza hapo sasa pia nayo yanakuharibia udhu baada tayari wewe ushamalizana na kutawadhi. Nayo ulama pia nayo magawanyika vigawanyo viwili juu ya hii. Wako ambao kwamba iko ambao kwamba wamekubaliana wote kwa jumla, wanasema hii inaharibia udhu mja, na iko ambao kwamba wametofautiana, wengine wanasema hii inaharibia mtu udhu na wengine wanasema la, hii haiharibii udhu mja. Ile ambayo kwamba inaharibia udhu mja wote wakawa ni wenye kukubaliana juu ya hayo. Ya kwanza ni alkhariju minasabilaini, chenye kutoka katika njia mbili, njia mbili ambayo kwamba yenye kutokwa na haja kubwa na haja ndogo. Sehemu ambayo kwamba haja kubwa inatoka na sehemu ambayo kwamba haja ndogo inatoka, chochote chenye kutoka sehemu hizo mbili ikawa ni yenye kuharibu udhu ya mja. Walmani, hata pia nayo manii pia nayo ni miongoni mwa yenye kuzingatiwa miongoni mwa vitu ambao kwamba inaharibu udhu mja. Bal huwa ashaddu min mujarradi naqidhin, bal hiyo manii ni iko na uzito zaidi kuliko tu inakuharibia udhu, bal min mujibati alghusli, inakufanya hata wewe uweze ukawa ni mwenye kuoga kutoka na janaba. Warih, na kutokwa na upepo inaharibia mtu udhu yake, dhuratan kanan wa fusahan, iwe ni yenye kutoa sauti iwe ni isiwe ni yenye kutoa sauti, ayan kana, sababu imetoka upepo ikawa ni yenye kukuharibia udhu. Lakini muqayyadan, hii kutoka na upepo ni sehemu maalumu ambayo kwamba yenye kuzingatiwa, yani sehemu njia ya kutokwa na haja kubwa ndio ambayo kwamba yenye kuzingatiwa zaidi. Kama iwapo ikatokea sehemu ya haja ndogo ikawa ni yenye kutokwa na sauti kama hiyo, ama ikawa ni yenye kutokwa na upepo, hiyo ulama wametofautiana, wengine wanasema inaharibu udhu, wengine wanasema la, kwa sababu sio mu'tad, sio kitu ambayo kwamba yenye kuzoeleka, huenda ikawa ni yenye kupatikana ama isiyo yenye kupatikana, udhu haitokuwa ni yenye kuharibu kitu kama hiyo. Ima ikhwat algharra kadha man hadathuhu daim, na hivyo hivyo haitomharibia udhu yale ambayo kwamba tulioeleza nyuma hapo, haja kubwa, haja ndogo, hizi upepo haitoharibu pia nayo udhu kwa yule mtu ambaye kwamba ni mgonjwa juu ya hiyo. Pengine mtu ambaye kwamba hawezi kuzuia haja ndogo, hawezi kuzuia haja kubwa, hawezi kuzuia kutokwa na upepo, huyu mtu ni ugonjwa hayo, sharia ikawa ni yenye kumpea ruhusa kwa hayo, ile udhu haitokuwa ni yenye kumharibikia. Na hayo pia nayo namna ambayo kwamba yeye kutawadha kwake ni namna tofauti kidogo na yule ambayo kwamba tulieleza hapo nyuma. Insha Allah hiyo pia nayo tutakuja kuyaeleza kwa ufafanuzi zaidi. Tayib. Alafu ya pili miongoni mwa yale ambayo kwamba yenye kuharibia mja udhu, na ulama wamekubaliana juu ya hiyo, khurujul bauli wal ghaitu min ghairi makhrajihima, kutokwa na haja kubwa ama haja ndogo ama upepo kwa sehemu ambayo kwamba isiyozoeleka kwa kawaida, kwa njia ambayo kwamba sio njia yake. Hii ni miongoni mwa yale ambayo kwamba yenye kuharibia mtu udhu yake. Mfano maybe pengine mtu, hii ni mambo ambayo kwamba saa hii alam ya saa hii imekithiri zaidi. Pengine mtu akawa ni mgonjwa akawa ni mwenye kufanyiwa operation, sehemu ya kawaida ambayo kwamba anatoa nayo haja ndogo imezibika, ikawa ni yenye kutafutiwa sehemu tofauti mbadala, au ni mwenye kutobelewa na kuwekwa pipe ili aweze kuenda haja yake na sehemu kama pale. Hali kama hiyo chenye ambayo kwamba inayotoka hii pia nayo ikawa ni yenye kuharibia mja udhu yake, iwapo haikuwa ni kitu ambacho kwamba imezoeleka ikawa ni yenye kutoka toka tu ovyo ovyo. Kama ako na uwezo wa kujizuia, hii hali hii ikawa ni yenye kumharibia yule mja udhu yake. Illa idha kana min fawqi almaida, isipokuwa hii ikiwa ni yenye kutoka juu ya tumbo.
Hapo haitokuwa ni yenye kuharibu udhu, kwa sababu liannaha kanat qai'an, hiyo itakuwa ni kama tu matapishi, haitokuwa ni yenye kuzingatiwa ni haja kubwa ama haja ndogo. Zawalul aqli, kitu ingine ambayo kwamba yenye kuharibia mja udhu ni kupotelewa na fahamu. Bijununi, mtu kuwa mwendawazimu, au naumin thaqil, ama mtu akawa amelala usingizi mzito. Ghaira nuasin, sio ya kusinzia tu, ya kusinzia haitomharibia udhu sababu atakuwa ni mwenye kujielewa. Tayib, au al-ighma, ama mtu kuzimia, kule kuzimia inamharibia udhu mja. Kama pengine mtu anafanyiwa operation akawa ni mwenye kudungwa sindano fulani ili mlalisha kabisa, hali kama hii inamharibia udhu kama alikuwa ametawadhi. Au sukri, ama mtu akawa amelewa, ile hali ya ulevi pia na ikawa ni yenye kuharibia mja udhu yake. Imma yale ambayo kwamba ulama wametofautiana, sababu ya muda naona hatutaweza kuiendeleza, hatutaki kuirefusha ili watu waweze kunufaika na machache. Insha Allah katika makta itakayokuja tutakuja kuigusia aklu lahmil ibili, kukula nyama ya ngamia. Je, inaharibia mtu udhu amba haiharibi mtu udhu? Sababu hapo iko tanakudh mingi, watu wakawa ni wenye kufahamu utofauti. Tutaweza kuyaeleza mingi, na miongoni mwao pia nayo yale ambayo kwamba yamebaki kutokana na yale ambayo kwamba yatakayeharibia mtu udhu, tutakuja kuyaeleza, na hivyo hivyo pia nayo tutakuja kuieleza. Je, mtu anaweza kutawadha ndani ya choo? Sababu nyuma juz ile makta iliyopita tulisema mtu atakapokaa kutawadhi anastahili kusema pia naye bismillah. Tunavyojua mtu hafai kutaja jina ya Mwenyezi Mungu ndani ya choo. Je, mtu ana uwezo wa kutawadhi ndani ya choo? Hivyo hivyo tutakuja kuyaeleza pia nayo. Je, mtu ana uwezo wa kutawadhi akiwa uchi? Hayo insha Allah ndio tutakayekuja kuieleza katika makta ile itakayekuja Alhamisi itakayekuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.